In every city hotel.
Hizi ni aina za hoteli ambazo zina located in the cities.
Okay. Type of hotel which are located nearby the city. Yaani aina ya hoteli zinazopatikana nini? Town. Ambazo ndo kama hivyo special wale watu wanaenda sio wale wanakuja
Au center.
kutembea nini kama hivyo fanya biashara fulani.
Hey, hey. Umesema inakuwa ni near au center?
Nini? Central.
Center.
Yeah. Ndio maana discussion unaweza kuelewa?
Ndiyo.
Nikosea kidogo ni tubu na nikosoa. You are students. Yeah. Kinachofuata baada ya hapa kwenye hoteli hapa kwenye types ni kitu gani? Baada ya types hapa kinachofuata ni kitu gani?
Hotel classes.
Nini?
Room hotel classes.
Hotel classes.
Classes. Madaraja ya hoteli. Ndio hivyo.
Ndiyo.
Kuna madaraja mengi sana ya hoteli. Kuna kitu hata tunakisikia sana, watu wanazungumza. Huyu jamaa kaenda kulala tu loko kwanza. Ayo jamaa ni VIP. Hicho kitu hata tunakisikia sana. Kuna kitu kingine watu wanasikia, kama ushawahi kusikia hata kwenye mahoteli. Pale ile hoteli bana VIP ile. Hapo kuna kitu ukifuatilia kwa kuna sehemu ukienda kwenye hoteli, baadhi ya hoteli unakuta unaenda kunywa chai sehemu fulani, chai 1000. Ukienda hoteli nyingine unaambiwa 5000, nyingine unaambiwa 10,000. Yaani chai aina hii moja. Hajawahi kutana na kitu kama hicho? Jamani, jaribu kutembea. Unaweza kutembea, unajifunza hivyo vitu. Kuna vitu ukifanya survey utagundua hicho kitu. Hoteli zetu kama za mtaani, mimi nakupa mfano mwepesi. Mfano mwepesi mtaani, kama za hapo mtaani. Chai aina hii moja ya rangi. Ukienda mtaani kwetu, unauza something like yellow sijui. Si 300 sijui yellow. Yellow. Lakini ukienda hoteli kubwa, kwa Diamond Hotel pale, hoteli ya rangi ni 5000. Nazungumzia hapo kwa sijajua hoteli kubwa. Kwa Mwanza nyumbani kule. Mwanza hoteli pale chai ya rangi 10,000. Huo ni mfano tu. Baadaye kuna tukaona classes. Hiyo ni introduction tu kabla hatujazitaja. Nini? Madaraja ya hoteli classes. Baada ya kuwapa introduction na hizi tuzitaje tu hapo. Maana yako vipi hapo za hoteli.